Twende kunani kukaa Kaliambwa ndio twende kuuzia huko biashara, wakati biashara yetu ni ya kuoza. Tunachanganyika na wale wanaoleta biashara siku ya Jumamosi. Jumamosi wanapanga mfungo wa nyanya 10 500. Sisi tunanunua kwa wenyewe, tunawaangua, tunapanga 3 500. Kwa hiyo sasa hivi tumeenda kuchanganyikana kule, yani imekuwa hatari kubwa.
Hapa kila mmoja lazima ajibu.
Ni kupitia mkutano wa mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila katika wilaya ya Muleba akiongea na wananchi sambamba na kusikiliza kero zao, na hapa anatoa ufafanuzi kupitia wataalamu wa halmashauri juu ya changamoto zinazowasibu wajasiriamali wa maeneo hayo. Pia kupitia ziara yake wilayani Muleba ametembelea miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kutoa maelekezo.
Sisi kero yetu ni watu wa sokoni, wanawake wa sokoni wa mboga mboga. Walituambia tutoke humo maeneo ya sokoni. Mwanzoni walituambia kwamba wakuu walienda katika wakatekeleza, wakasema kwamba tunaweka katika kupanga nani maeneo, watajenga upande wa chini, watuweke upande wa juu. Sasa hivi waseme wanatuondoa kututoa humo sokoni, twende kunani kukaa Kaliambwa ndio twende kuuzia huko biashara, wakati biashara yetu ni ya kuoza. Tunachanganyika na wale wanaoleta biashara siku ya Jumamosi. Jumamosi wanapanga mfungo wa nyanya 10 500. Sisi tunanunua kwa wenyewe, tunawaangua, tunapanga 3 500. Kwa hiyo sasa hivi tumeenda kuchanganyikana kule, yani imekuwa hatari kubwa. Tuko kwenye mikopo, sio mara moja wala mara mbili. Mimi hapo naye niona nimesimama hapa na watoto 6, wawili watatu wako chuo, mmoja yuko form 6, wengine yuko form 2, na wenyewe wanataka kula michango ya shule. Huko Kaliamba tunakokwenda hatukizi mahitaji ya familia na watoto.
Unashauri nini?
Mimi tulikuwa tunaomba wakati wanatujengea watupe sehemu maeneo ambayo yanaonekana, ambayo yanakidhi mahitaji, watu wanakuja wanatuona kutuchangiapo. Tulikuwa tuko Kariakoo muda wa jioni, kwa hiyo na jioni wamesema tunasitisha, mnakaa kule Kaliambwa. Kwa hiyo ndio ilikuwa mkutano wa leo. Wakoko umekuja na ule ulikuwemo, tumeenda Kaliambwa kutupa maeneo, na maeneo yale tunabeba vitu tunavipeleka, ni matikiti, ni viazi, ni kila kitu tunaacha, hakuna ngome, hakuna chochote ambacho kimepangwa pale.
Mkurugenzi, mnamsikiliza? Nani kajibu hili?
Sasa hatujaona ujenzi wowote wa pembeni kama walivyowajengea wanani wa ndizi. Sisi tunaenda kutelekezwa kule, na wakati tuna watoto na bomani nina mikopo.
Haya, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Mheshimiwa, ndio wale ya kwangu.
Asante sana. Asante sana. Haya, nani mwenyekiti wa halmashauri? Alafu mkurugenzi, hili swala mara moja.
Wafanyabiashara wenyewe hao hao wanakouzia nyanya, wanakouzia vyakula, kuna dampo, kwa kweli pamechakaa. Ndipo tukatenga fedha shilingi milioni 145 kwa ajili ya awamu ya kwanza itakuwa ni kukarabati ili soko liwe la wakati huu, na awamu ya pili tutabadilisha sura ya kule mbele ambapo itakuwa na jengo la orofa. Awamu ya kwanza na pale tume budget shilingi milioni 350. Kwa hiyo mheshimiwa, soko hili tulipofanya maamuzi hayo, nilitoa maelekezo, wataalamu hao wamekuja hapa, wamekutana na wafanyabiashara, lakini wamekutana na viongozi wao wa wafanyabiashara. Eneo ambalo limetengwa ni moja la Omkaliambwa, ambapo tumejenga vyoo, watu wa TANESCO wanapeleka pale umeme na kadhalika na kadhalika, vitu vinavyohitajika wakati tunafanya ukarabati, watu wawe sehemu nzuri. Swala la huyu mama analolisema nimeanza nalo mwanzoni kwamba njoni ofisini tujadiliane. Moja, wao wanataka waende uwanja wa Red Cross. Uwanja wa Red Cross hakuna miundombinu yoyote ya kuwasitiri hawa watu, hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuna shule ya msingi. Kwa hiyo ndo maamuzi ambayo tumefanya, tukashirikisha viongozi wao hawa wafanyabiashara, mpaka leo hii ndiko tunakoelekea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kuangalia hoja yake kwamba vitu ni vinaoza, ni perishable. Vitu vinaoza. Je, ni namna gani mnaweza mkawasaidia katika kujibalance kwenye eneo ambalo vitu kunaweza kuwa kuna mzunguko kidogo? Ndio hoja yao. Ndio hoja yao.
Halina shida hilo.
Kwa hiyo
Tunaendelea kuongea nao.
nadhani hilo Sijui mtakutana lini ili angalau muweze kukaa tena. Elimu ni taratibu, it's a gradual process. Ni taratibu, intuition inakuja inaingia, mwisho wa siku kinakuwa. Lakini kwa ubunifu wa kwamba soko likarabatiwe, hilo na mimi kwa kweli sikatai.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kusema mbele ya umma huu, kero ambazo umezisikia ni hii moja tu ambayo umesikia inahusu halmashauri, na kuhakikishia mbele ya umma huu hakuna mtu yeyote ambaye atateseka. Tutakaa nao, tutapanga nao kusudi wakae sehemu salama wakati tunaendelea kufanya ukarabati wa soko hili. Asanteni sana.
Mkurugenzi, una issue gani?
Mimi nilitaka tu nisisitize, naona wananchi hasa wenzetu wa sokoni waliingiwa na hofu. Tulichokuwa tunakifanya ni kwamba hatujaanza kukarabati. Kwa tulikuwa tunakaa nao ili tuwaandae kwamba tutakuwa tuna mpango huo wa kukarabati. Kwa hiyo ilikuwa ni engagement ile unayosema tu. Kwa hiyo na mimi nataka niwasisitize, tumekaa na nyie ili tujadiliane, lakini sio kwamba ndo tumewatoa, lakini ninakuhakikishia tutafikia tu maamuzi ambayo ni sahihi. Nashukuru.
Asante sana mama, umeelewa kwamba wamekaa ili mjadiliane, sio kwamba wamekwisha watoa. Naam? Hamna sehemu? Haya, kwa hiyo mtakubaliana, nafikiri mtakaa lini ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Unajua siwasikii sasa, mnaongelea chini. Ah, wameshapewa notice. Diwani. Hapa kila mmoja lazima ajibu.
Nikushukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa kutupa nafasi nyingine. Labda mimi niseme sijahudhuria ziara yako, sio kwa sababu mimi ni mtovu wa nidhamu, hapana, nilikuwa nashughulika na swala hili. Hawa viongozi wa soko tulikuwa nao, tumeonyeshana maeneo, tumeanza kupimiana nani achukue mita ngapi. Niwaondolee wasiwasi. Shida ambayo tutakuja kukutana nayo ni wale tutakao watoa sokoni wakizagaa mitaani, lakini kama diwani wenu niwahakikishie, wote mtapangwa eneo ambalo serikali imepanga na tawadhibiti wote watakaoenda mitaani kwa ajili ya kuharibia biashara yenu.
Na mara nyingi ndugu zangu wazazi, hata wenzetu wa zamani walioanzishaga biashara hapa, na wao inawezekana waliona eneo halina biashara, lakini kwa sababu leo lazima maboresho yafanyike, mtakaa vizuri ili muweze kukubaliana kitu ambacho ni kizuri zaidi. Na sina hakika kwamba diwani anaweza kuwapotosha watu wake, hilo ndio sina hakika vizuri. Lakini kama mnadhani kuna jambo lolote gumu lipo, rudini tena kwenye vikao, mkae tena, si mnaelewa mpaka hapo? Msitoe machozi. Unajua machozi wanasema acha kulia, anza kuamini. Mimi unajua ni mchungaji kidogo, kwa hiyo machozi sio mazuri. Mmeelewa mama? Wewe ni mpambanaji, una watoto sita, mtoto alie na wewe ulie? Hapana. Wewe pambana tukaza. Haya.